Tangia nifungue brand ya Molocaho, feedback imekuwa nzuri, namshukuru Mungu, watu wameipokea vizuri ndani ya Tanzania na vile vile nje ya Tanzania. Na natumaini kwamba tutaendelea vizuri. Kwa mfano hii kwenda kuonyesha maonyesho ambayo yatajumuisha makampuni mengine 800 duniani, nafikiri ni nafasi nzuri ya brand ya Molocaho kujulikana kimataifa. Ni nafasi yetu pia kupanua wigo wetu wa kibiashara. Ni nafasi yetu pia kuonyesha kwamba Tanzania tunaweza kutengeneza bidhaa zenye ubora wa kimataifa ambazo zinaweza kutumika mahali popote duniani. Index ni maonyesho makubwa ya Middle East na North Africa. Kawaida huwa yanashirikisha zaidi ya makampuni 800 kutoka upande mbalimbali wa nchi mbalimbali tuseme za duniani. Na niliona kwamba ni vizuri na mimi na kampuni yetu na brand ya Molocaho kwenda kushiriki katika haya maonyesho, kwa sababu hiyo itakuwa ni opportunity nzuri ya kuintroduce brand ya Molocaho duniani. Hayo maonyesho ni maonyesho ambayo yanafanyika kila mwaka Dubai, na nikaona ni vizuri nijiunge, na una apply na unapatiwa space kama ambavyo maonyesho mengine tunafanya, umeshaona Sabasaba na kadhalika. Kwa hiyo una apply, unalipia space, unafanya maonyesho. Maonyesho ya Index Dubai yanafanyika Dubai, Dubai World Trade Center. Maonyesho yanaanza tarehe 22 mpaka tarehe 25. Wakati nakuwa nilikuwa nafahamu kabisa kwamba ningependa kuwa artist tuseme. Nilikuwa napenda kuchora, nilikuwa napenda kuimba, nilikuwa napendelea vitu vyote ambavyo ni vinahusisha ubunifu zaidi. Kwa hiyo ku design furniture haijatoka mbali na ndoto yangu ya utotoni. The first edition ya Molocaho brand, vitu vyote nimedesign na kuchora mwenyewe. Mimi kama mwanamke nafikiri inspiration yangu na my drive ni kwamba ningependa kufanya kitu, na nikifanya hicho kitu ni lazima nikifanye vizuri ili niweze kupata success. Kwa hiyo na inspiration yangu tuseme niko inspired na wafanyabiashara kwa mfano mbalimbali. Kwa mfano mume wangu ambaye amefanikiwa sana katika biashara ni mmojawapo ya inspiration yangu kubwa sana. Nikimwangalia huko alikotoka na sehemu alipofika, inanipa moyo kwamba chochote nitakachoweza kufanya kama nikikifanya vizuri naweza pia nikafanikiwa sana. Mimi naamini kwamba Molocaho ni tofauti. Ni tofauti sio tu kwa Tanzania, ni tofauti kwa dunia, kwa sababu ni ubunifu ambao nimejaribu kubuni bidhaa ambazo ni tofauti. Ukiangalia namna furniture zinavyoonekana, nyingi utaona ni ziko katika design ambayo haijawahi kuonekana. Nafikiri hiyo ndio ilisaidia. Hata juzi nilifanikiwa kushinda tuzo kule Italy. Nilishinda tuzo mbili, moja kwa ajili ya kiti na tuzo kwenye lighting products. Kwa hiyo nafikiri ubunifu huo ni mojawapo ya vitu ambavyo vinatofautisha Molocaho na brands nyingine. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba Molocaho tunatengeneza bidhaa ambazo ni bidhaa za kudumu. Yaani unanunua kiti cha Molocaho, unanunua unakalia wewe na watoto wako na wajukuu zako, kwa sababu furniture zetu zote tunatumia mbao ngumu, tunatumia mninga kutengeneza frame, iwe ni sofa, iwe ni kiti, iwe ni meza, ni kitu chochote. Lakini vile vile tunahakikisha kwamba tunatengeneza bidhaa ambazo ubora wake unaweza kulinganishwa na bidhaa zozote zenye ubora wa kimataifa. Molocaho tunatengeneza bidhaa za ndani ya nyumba na pia furniture za ofisini. Kwa hiyo tuna bidhaa kwa ajili ya vyumbani, tuna bidhaa kwa ajili ya dining room, tuna bidhaa kwa ajili ya sebuleni, tuna bidhaa za kitchen. Na kwenye projects kubwa huwa tunatengeneza custom made tuseme. Kwa hiyo tukiwa tunafanya kazi na tuseme big project kama ni hotel ama kitu kama hicho, mara nyingi huwa tunabuni bidhaa ambazo zinaendana na mazingira ambayo tunafanya nao kazi.